Nakumbuka baadhi ya vijiji, kuna baadhi ya wazee wameondoka, vilikuwa ni vilio mpaka vya watoto wadogo walikuwa wanajua michango yao. Alafu kuna watu wengine wanaondoka, ni kama vile ni jambo la furaha kwa watu wengine, kwa sababu walikuwa ni mizigo, walikuwa ni mzigo kwenye jamii. Khairu nnas, kwa maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas. Alikuja bedui mmoja akamwambia, ya Rasulullah, akhbirni man khairu nnas, niambie Mtume wa Mwenyezi Mungu, nani mbora wa watu? Bali wa akhbirni ya Rasulullah ayu a'mal ahabbu ila Allah, na uniambie ni matendo gani ambayo anayapenda zaidi Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoulizwa maswali mawili haya akasema, akamjibu huyu rajul akamwambia, khairu nnas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye manufaa yake yatakuwa watu wanafaidika zaidi na yeye. Wa ahabbu al-a'mal ila Allah, na matendo anayopenda zaidi Allah, sururun tudkhiluhu fi qalbi muslim, ni furaha utakaoingiza kwenye moyo wa ndugu yako, au takshifu anhu kurba, au kamuondoshea shida, au takdhi anhu daina, au kamuondoshea deni. Hivi vitu ni katika ahabul amal ila Allah, ni katika matendo makubwa anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.